Karibu katika mafundisho haya, vipindi hivi 12 vya kuchimba upya visima vya upako. Mafundisho atakayokuwa kwa wiki 12. Nakaribisha sana, tembee pamoja. Na pia nakujuza ya kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon,
www.amazon.com/author/Steve wa Yesu.
Unaweza ukajipatia chako, iwe ni ebook ya kusoma kwenye mtandao, hardcover ambayo wanakutumia kitabu kabisa kilichofanyiwa printing, na pia paperback. Karibu kwa mafundisho haya ya kuchimba upya visima vya upako. Karibu na Mungu akubariki.
Ndugu na dada katika Kristo, na kualika kwa sehemu ya 8 ya vipindi vya kuchimba upya visima vya upako, ambaye ni mwili wako na mwili wangu. Sehemu ya kwanza hadi ya 7, ambaye tumetumia amri za Mungu ya kwanza hadi ya 7. Pengine unaweza kujiuliza swali, kwa hizi amri 7 kuanzia ya kwanza hadi ya 7, ni amri ipi umeona ambaye ni ndogo, ambaye tunaweza kuivunja na kuona kana kwamba hakuna lolote? Na utatambua ya kwamba hizi amri zote 10 za Mwenyezi Mungu ziko na uzito mkubwa sana, na tunapozitenda tunazidi kuchafua mazingira, tunazidi kuchafua miili yetu ambayo ni hekalu la Mungu. Tunaziba visima vya upako, visima vya neema, visima vya kubarikiwa. Hasa leo tunapoangalia sehemu ya 8 ya kuchimba upya visima vya upako, ambaye tunaangazia amri ya 8, ambaye ni amri moja ambayo watu wengi huwa wanaona kama ni kaamri kadogo, lakini tutaona jinsi inavyoleta madhara makubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Amri ya usiseme uongo au usimshuhudie jirani yako uongo, ambayo inatoka kwenye Kutoka sura ya 20 mstari wa 16. Sura Kutoka 20 mstari wa 16, usimshuhudie jirani yako uongo, hasa tunaposhuhudia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ni mara ngapi umedanganya? Ni mara ngapi nimedanganya? Kusema uongo imekuwa ni kawaida. Huwa nasema inawezekana tukajipata motoni watu wengi kwa ajili ya kidude hiki cha maendeleo ambacho tuko nacho cha mkononi, simu ya mkononi. Kwa sababu simu hii ya rununu imefanya watu wanadanganya bila aibu kabisa. Hata ukiwa kwenye matatu kule Tanzania ita daladala, utasikia mtu anadanganya live na haogopi wala haoni aibu kabisa. Uko wapi? Niko hapa Kisumu, na kumbe uko kule Kiambu. Yaani hamna aibu kabisa, kwa sababu mtu hakuoni. Tunasahau ya kwamba CCTV ya mbinguni inakuona. Kumbuka kwa mafundisho ambayo yamepita, Mungu ametuambia ardhi inaweka kumbukumbu zote kwenye Isaya 26 mstari 21. Ardhi inaweka kumbukumbu zote. So tunapodanganya, ardhi inaweka kumbukumbu. Na Bwana ametuambia kwamba atakaposhuka ardhi haitaficha tena maovu yote pamoja na uongo. Ni mara ngapi umedanganya? Ni mara ngapi nimedanganya? Ni ndoa ngapi zimevunjika kwa ajili ya kudanganya? Uongo unaonekana ni kitu kidogo, lakini inaweza ikazaa laana kubwa mno kwenye familia, kwa wanandoa, kwenye watoto na hata wajukuu. Ni mara ngapi boyfriend girlfriend wanadanganyana, wanaumizana na kupenda, kumbe ni ya uongo. Ni mwili wako unaotaka tu nikutumie alafu nikuache.
Ni mara ngapi wanasiasa wanadanganya? Ni mara ngapi kazini watu wanadanganya? Ni mara ngapi mtaani majirani wanadanganya? Ni mara ngapi hata kotini nachukua Biblia na hapo nasema na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu nitakachosema ni ukweli na ukweli mtupu. Na unajua uko pale kushuhudia jirani yako uongo, pale kushuhudia adui yako uongo. Ni mara ngapi hata marafiki wanashuhudiana uongo? Na hii ndio amri ambayo tunaona kama ni ndogo mno, kudanganya tu ulimi. Ukisoma Yakobo anatuambia ulimi ni kidude kidogo mno kwenye kiungo, kwenye viungo vya mwanadamu, kwenye mwili wa mwanadamu. Ulimi ni kiungo kidogo mno, lakini mwanadamu na uwezo wote ambaye tumepewa na Mungu, mwanadamu ambaye ameweza kudhibiti mambo mengi sana ulimwenguni, mwanadamu ambaye ameweza kwenda kwa jua na kwa mwezi, mwanadamu ambaye ameweza kudhibiti hata wanyama wakali wakawa kama wanyama wa nyumbani, hata simba, hata ndovu anatumika kama punda kubeba mizigo. Mwanadamu anayeweza hata kudhibiti hata nyoka. Mwanadamu aliyepewa uwezo mkubwa mno, kuna kadude kamoja, kidude kimoja kwa mwili wa mwanadamu ambaye mwanadamu ameshindwa kudhibiti. Yakobo anatuambia ulimi ni kadude kadogo, lakini mwanadamu ameshindwa kudhibiti. Anasema ulimi unatoa sumu, na anauliza itakuwaje eneo moja la kutoa maji itoe maji machungu na maji matamu pamoja. Ulimi ule tunatumia kubariki na tunatumia kulaani. Ulimi ule unatoa maneno mazuri na pia anadanganya. Hata maneno mengine tunakaa kama mazuri, kumbe I love you, na kumbe ni ya uongo, ni fake tu mara nyingine. Anasema ulimi umeshinda mwanadamu kudhibiti. Anasema ulimi ingawaje ni kadude kadogo, ni kidude kidogo kwenye mwili wa mwanadamu, una hatari kama kijiti cha kiribiti ambacho unaweza tumia kuwasha msitu mzima ukaumaliza. Ndio vile ulimi unaweza kuangamiza maisha ya wanadamu. Wanasiasa wanatumia ulimi, wanaweza kuangamiza nchi nzima. Ulimi tu, kidude kidogo mno, kinafanya madhara makubwa mno, kwa sababu kinatumika kwa ajili ya kuleta uongo. Kumbuka, Ibilisi ndio baba wa uongo. So tunapokuwa ni waongo, tumeondoka kwenye ukweli. Kristo ndio ukweli. Kumbuka, yeye ndio uzima, ukweli na njia ya uzima wa milele. Napoondoka kwenye njia ya kweli naingia kwenye uongo, tumeingia kwenye eneo la baba wa uongo ambaye ni Ibilisi. Biblia inatuambia the devil is the father of all lies. Na CCTV ya mbinguni inamulika hayo mambo yote, inarekodi hayo mambo yote. Hasa tuone jinsi hata uongo kidogo unaweza ukaathiri familia. Nataka tuangalie familia moja tunaienzi, tunaiheshimu sana, familia ambayo wote tunajitanisha naye, familia baba yetu Abrahamu, ambaye ni baba yetu wa imani, ambaye Mungu alimtumia kwa kiwango cha juu sana. Abrahamu wakati mmoja alifanya kudanganya ka uongo, naita uongo mdogo ama nauita uongo ambao unakaa kama tunaupendelea, tunakana kwamba ni wa kujitetea. Ni mara ngapi tunadanganya kwa kujitetea? Abrahamu wakati mmoja amehamia maeneo tofauti, kumekuwa na njaa. Ile nchi ya ugenini ambaye ameenda, wale watu wakawa wanamwangalia, na alikuwa na mke mrembo mno. Sara alikuwa mke mrembo sana. Abrahamu akawa anaogopa ya kwamba watamuua kwa ajili ya mke wake ili wamchukue. So alipomuuliza Sara nani, alisema sio mke wake, alisema ni dada yake. Na baadaye mfalme alipotambua, kwa maana alikuwa amchukua Sara, lakini akatokewa kwa ndoto na Mwenyezi akaambiwa usimguse huyu mama, ni mke wa Abrahamu. Mfalme alikasirika, akamwita Abrahamu akamwambia, kwa nini umefanya hivyo? Kwenye Mwanzo 20 mstari wa 11 na kuendelea, Abrahamu anajitetea, anasema, Abrahamu akasema, ni kwa sababu nilisema moyoni mwangu, hakika watu wa mahali hapa hawamwogopi Mungu, nao wataniua kwa sababu ya mke wangu. Na isitoshe, kwa kweli huyu ni dada yangu, anajitetea bado, binti ya baba yangu, lakini si binti ya mama yangu, naye akaa mke wangu. Anajitetea ingawaje tayari ameshadanganya. Wewe unaweza imagine mke wako ukimruka mbele ya watu ukasema sio mke wako, ni dada yako, umedanganya. Alafu anajitetea kweli ni dada yangu, ameshadanganya. Sasa ule unaweza ukasema ni uongo mdogo, kauongo kadogo, lakini ukifuata kwenye jineolojia, kwenye mti wa ukoo wa Abrahamu, utaona jinsi ule uongo uliendelea kuzaana na ikaja kuwa ni laana kubwa kwenye ile familia, familia ya baba yetu wa imani. Isaka mwanaye baadaye, miaka mingi baadaye, ameshazaliwa, amekaa, ameoa, ni mtu mkubwa, inawezekana ni miaka karibia 60 baada ya baba yake alidanganya na hakuwepo baba yake akidanganya. Lakini naona wakati mwingine pia ameenda nchi ya ugeni, kumekuwa na ukame. Na kwenye Mwanzo 26 mstari wa 7 naona Isaka anatumia ule ule uongo tena, yale maneno ya baba yake, na hakuwepo. Ile mbegu ilizaliwa, ile laana inaandama, inafuatilizia. Anasema hivi 26 mstari wa 7, wanaume wa huko walipomuuliza kuhusu mke wake, alikuwa akisema, huyu ni dada yangu, Aliogopa kusema ni mke wangu, kwa kuwa alisema huenda wanaume hawa wakaniua kwa sababu ya Rebeka, kwa maana alikuwa mrembo mno. Sasa hapo unaona kuna mwanamke na urembo. Abrahamu alikosa, alisema uongo kidogo kwa ajili ya mwanamke na urembo. Aliogopa tauawa. Kijana wake anafanya vile vile, ile yani Ibilisi na rekodi ambaye ardhi imeweka anafuatilizia, na inakuwa anadanganya na uongo ule ule. Ukiendelea kwenye mto ukoo huu, jinealojia hii ya Abrahamu, utaona uongo uliendelea kukithiri na waliendelea kuangamia kwenye eneo hili bila kujitambua. Isaka akazaa watoto wawili, Esau na Yakobo. Yakobo ndio wa pili, Esau ni wa kwanza. Wakati baba anataka kumbariki Esau, mama Rebeka yule ambaye Isaka alidanganya kwa ajili yake, anapata ujumbe, anamuita Yakobo, anamwambia jamani, katengeneze kondoo haraka sana, ndugu yako ameenda kutafuta mnyama wa kuwinda ambaye babako anapenda, mbariki, tengeneza kwa haraka tumpelekee ili ubarikiwe. Wakamdanganya ndugu yake kuchukua ule urithi wake, ile baraka yake ya mzaliwa wa kwanza. Uongo unaendelea kukithiri. Baadaye kijana, wakati Esau anarudi, anatambua vile ndugu yake amefanya, anapanga kumuua na Yakobo anatoroka. Yakobo, kumbuka, ndio Israeli, taifa la Mungu. Ameenda kwa anko yake anaitwa Laban, amekaa pale, amefanya kazi miaka 7 kwa ajili ya mke aliyempenda, msichana aliyempenda. Hiyo siku ya kupatiwa mke wake, baada ya kupewa dada aliyempenda, alipewa dadake, akadanganywa pia. Ule uongo unaendelea. Ilibidi afanye miaka ingine 7, hasa 14, apate mke aliyekuwa anataka. Yule mke aliyemchukua, aliyepewa kwanza, wakati wanaondoka anarudi kwao, yule mke akaiba miungu ya baba yake kudanganya. Na wakati baba yake anakuja kuitafuta, amekalia, anadanganya ako na hedhi. Yaani ile laana inawaandama. Huyu Yakobo, huyu Israeli, huyu aliyedanganya ndugu yake Esau, wakati amezaa vijana 12, kijana wake mmoja anaitwa Yuda. Wakati wamekasirika na ndugu yao Yosefu ambaye alikuwa anapendelewa na baba yake aliyekuwa anaota ndoto, wakapanga kumuua. Yuda ndio mwenye kupanga uongo wa kwamba tusimuue jamani, tumtupe kwenye shimo, tumuuze ili baba yetu ili tusije tukamua damu yake isiye juu yetu. Akapanga ule uongo, na ule uongo ulimfuatilizia. Baadaye mke wa mtoto wake Tamari akamdanganya, akalala naye. Laana kiasi gani? Uovu kiasi gani? Kwa ajili ya kitu kidogo nacho na ni kidogo, kinaitwa uongo. Asa ndugu yangu, dada yangu, kwenye amri za Mungu zote hakuna amri ndogo, zote ni kubwa. Hata uongo unaoonekana ni kitu kidogo unaweza kuwa na madhara makubwa mno. Uliona vile Daudi alivyodanganya kwa kulala na mke wa mtu na akaua. Uliona laana vile iliangamiza ukoo wake. Asa Abrahamu baba yetu imani, naona vile hii laana ingawaje la kaka dogo inafuatilizia. Na zaidi ya hayo, tunapokaa kwenye uongo, kwa maana uongo ni wa baba wa uongo ambaye ni Ibilisi, inamaanisha tumehama sisi ufalme wa Mungu ni ufalme wa Ibilisi. Ukisoma Ufunuo 22 mstari wa 13 hadi 15 utaona jinsi inaweza kupoteza ufalme wa mbinguni kwa ajili ya uongo. Yesu anasema hivi, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Heri wanaoosha nguo zao au kanzu zao kwa damu ya mwana kondoo, wapate haki ya kula chakula cha kutoka kwenye mti wa uzima, matunda ya mti wa uzima, na kuingia mji kupitia kwa mlango wake. Heri wanaoosha mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Ameshachinjwa sadaka. Yesu ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Anasema heri wanaosha, wanaosafishwa, wanaotakaswa wa dhambi kama mimi na wanaoamua kubadilika, wanaoamua kuacha uongo na yale madhambi mengine, zile amri zote, wanaochimba visima upya ili vitoe maji ya uzima wa milele, heri yao wapate kuingia kwa mji kwa mlango wake. Anasema kule nje ya mji, kumbuka mji ni Yerusalemu mpya, ni mbinguni. Nje ya mji watakuwa, wanasema watakuwa, watakao kuwa nje ya mji, anasema ni mbwa kwanza, mbwa madogi yatakuwa nje. Sasa mbwa kwa kawaida wanakaa nje, wakae ndani ya nyumba. Na ndio maana Waisraeli walikuwa watumia jina mbwa kwa mataifa mengine kumaanisha sio watu wa taifa la ndani, sio watu wa taifa la Mungu. Walikuwa watumia jina mbwa. Jinsi kila kabila hata hapa kwetu Kenya lina jina la makabila mengine. Kuna jina ambao mnaita makabila mengine, na ile jina sio nzuri. Wayahudi walikuwa watumia jina mbwa. Sasa hapa Yesu anasema, anatuambia kule ndani mbinguni kutakuwa na wale ambao wamesafisha, wadhambi ambao wamebadilika, watakuwa ndani. Lakini nje kutakuwa na mbwa, madogi, watu wa mataifa mengine, watu wasio wa taifa la Mungu watakuwa nje. Pamoja na mbwa. Sasa sikiliza, kama utakuwa ni muongo, sikiliza, utakuwa nje na mbwa. Pamoja na mbwa atakuwa kule nje ni wachawi, Biblia yasema, wazinzi, wauaji, wanaotoa mimba, Waabudu sanamu na wanaopenda kudanganya na kujifanya wema, wanaopenda kusema uongo. Asa wewe utaona kusema uongo ni kadhambi kadogo, utaona ni kitu kidogo, lakini kwa ufalme wa mbinguni ni dhambi kubwa mno, kudanganya hasa makusudi kila wakati. So madhara yanayotokana na kudanganya ni makubwa. Ndoa zinavunjika, watoto wanakosa kusoma, watu wanapoteza mali yao, watu wanapoteza mali kwa ajili, mahusiano yanavunjika, nchi inachomeka. Ni kama kiribiti, kijiti kimoja kinateketeza kabisa msitu mzima. Ulimi huu kudanganya. Sasa Yesu anasema nje ya mbingu watakaokaa nje pamoja na wachawi, wazinzi, waasherati, wauaji, wanaotoa mimba, wanaouana kwa ajili ya siasa, waabudu sanamu na pamoja wanaopenda kusema uongo, watakaa nje ya mji. Sasa wewe niambie, ni wangapi watakuwa nje ya mji kwa ajili ya kudanganya, kwa ajili ya kutumia simu zetu kwa njia isiye, kwa ajili ya kuona ni dhambi ndogo, kudanganya tu siku hizi. Yani jamani, ni kawaida, ni kitu kidogo. Kwenye ndoa kudanganya kitu kidogo, barabarani kudanganya na kuhongana na polisi kitu kidogo, kudanganya ni kuinua Biblia kotini, kudanganya kitu kidogo, wanasiasa kuinua Biblia kuapa kitu kidogo. Wewe MCMA, Catholic man, Catholic woman, ulipochukua Biblia unaapa na unajua haumaanishi, uko na nyumba ndogo, kitu kidogo. Wewe umekuwa padri, umekuwa sister, lakini bado unadanganya, unaona ni kitu kidogo. Lakini Mungu anasema takaa nje na maumbwa, iwe ni pasa, iwe ni nani. Kama ulimi wako ni wa kudanganya, wewe unashiriki pamoja na baba wa uongo ambaye ni Ibilisi, na makao yake ni nje, hata ingia mbingu, atakuwa nje pamoja na madogi. Asa Mungu anisaidie na akusaidie, tuhame kwenye neno la kudanganya, turudi upande wa Mwenyezi Mungu. Upande wa kudanganya ni upande wa baba wa uongo wote, the father of all lies, ambaye ni Ibilisi. Upande wa pili, upande wa Mungu, ni upande wa ukweli, sio upande wa kudanganya. Kristo ndiyo njia, ndiyo ukweli, ndiyo uzima. Anasema kwa Yohana 16 kuanzia 12 hadi 14, anasema atakapokuja Roho wa kweli ataongoza kwenye kweli yote. Hatuwezi kuwa na Roho Mtakatifu anatuongoza kwenye uongo. Hatuwezi kuwa na Roho Mtakatifu anatuongoza kwenye kudanganya. So amri tunapoivunja tunachafua mazingira. Kumbuka mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, hata kama humo ndani kama kuna uongo, kwa maana yeye si roho wa uongo, yeye ni roho wa kweli. Asatengeneze mazingira yetu, tubadilishe maisha yetu, tumwalike Roho Mtakatifu arudi ndani, na hata rudi ndani kama sisi ni waongo. Kudanganya imekuwa ni kawaida, sio kwa siasa, sio biasharani. Unatumia mizi aina gani ya kudanganya ama ya kweli? Sio kwenye ndoa, sio kwenye watoto, sio mashuleni, sio kwenye siasa, sio kila mahali. Yaani kudanganya imekuwa ni kawaida. Kwa hivyo tumejitoa, tumekuwa waibilisi wa yule baba wa uongo. Tukitaka Roho Mtakatifu arudi ndani, lazima tuchimbe upya tena visima, miili yetu, hekalu la Mwenyezi, apate kurudi ndani, apate makao. Hata ingia ndani kama uongo umekithiri. Ni damu Yesu tuoshe tena, damu Yesu itakase, atubadilishe. Tukubali Roho Mtakatifu aje, tushirikiane naye. Hata ingia ndani kama uongo umekaa kule ndani. Lazima tuamue kubadilika. Ulipobatizwa ulisamehewa dhambi zote, ili uongo uondoke, hiyo tabia iondoke, huo mzizi wa uongo kwa jina la Yesu naomba ung'oke leo. Mzizi wa uongo umekuwa ni kawaida. Mungu aung'oe ndani mwangu na ndani mwako. Damu yake ituoshe, takase. Roho Mtakatifu njoo tusaidie. Alika Roho Mtakatifu aje ndani mwako. Invite the Holy Spirit. Halazimishi, lakini haji kama haujaamua kuacha uongo. Sababu kama umeamua kuwa mrongo, wewe unashiriki na baba wa uongo, wewe ni wa Ibilisi, atendaye dhambi na Ibilisi. Anayevunja amri moja, neno la Mungu linasema amevunja zote. Hebu alika damu ya Yesu kuoshe tena, ikutakase. Alika damu ya Yesu ikufungue. Roho Mtakatifu aje ateketeze ngome zote za uongo, mizizi yote ya uongo. Kwa jina la Yesu navunja kabisa uongo wote ndani mwako na ndani mwangu. Naamuru pepo la uongo liondoke kwa jina la Yesu. Liende chini ya msalaba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naita damu ya Yesu kuoshe na inioshe itakase. Ioshe na wanandoa wetu, wake zetu, waume zetu, watoto wetu, wajukuu. Ioshe na wazazi wetu na vizazi, mpaka kizazi cha nne mbele na nyuma. Uongo ulikoanzia kwa mababu zetu. Yesu, futa rekodi yoyote ya uongo ambayo imeandikwa kwenye ardhi. Futa yote kwa damu yako takatifu. Vunje hiyo laana, dhambi na mauti. Ondoa hiyo ngome ya kushiriki pamoja na baba wa uongo. Tufanye tuwe wa kweli, kwa maana ukweli ni kubaki ndani yako. Kwa maana wewe ndio njia, ndio ukweli, ndio uzima. Njoo Roho Mtakatifu, tuangazie, utuwezeshe na utuongoze. Tubaki kwenye kweli kwenye ndoa zetu. Tubaki kwenye kweli kwenye familia. Baki kwenye kweli kwenye kazi na biashara. Baki kwenye kweli kwenye kutafuta hela kwa njia ya ukweli. Baki kwenye kweli kwenye ujirani. Baki kwenye kweli kanisani kila mahali. Baki kwenye kweli kwenye matatu, kwenye daladala kila mahali, kwenye sokoni kila mahali kuwe na ukweli. Hata kwenye biashara mizani ziwe za ukweli, ili hapa duniani tufanikishe, mwisho wa safari hii tufike kwako mbinguni.
Kristo, tuponya na magonjwa yote ambayo amekuja kwa ajili ya kudanganya. Mahali tulifungulia pepo wa uongo nafasi akaja kuletea magonjwa, naomba usafishe, utakase, utuponye, utufungue na mnyororo yote ya laana, dhambi na mauti yaliyoingia kwa ajili ya kudanganya. Tufanye wa kweli kuanzia sasa, utufanikishe katika shughuli zetu zote ndani ya ukweli mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Napenda nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama mtandao huu wa YouTube wa Steve wa Yesu, na ili uendelee kupokea mafundisho haya itakuwa vyema ukijisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe, na baada ya hiyo hakikisha kwamba bonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe mpya unarushwa kwenye mtandao huu unapokea ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tunaendelea na vipindi 12 vya Redigging the Wells of Anointing, kuchimba upya visima vya upako, ambaye ni somo la toleo kila Jumamosi kwa wiki 12. Na ukikosa Jumamosi moja, kumbuka lile somo litakuwa kwenye mtandao huu, unaweza ukalipata wakati wowote. Nakumbusha pia kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Viko pale kwenye mtandao. Kitabu changu cha kwanza Solace in Sorrow, mateso ya miaka 17, upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singeweza kutembea wala kaa chini wala kusimama zaidi ya dakika mbili. Mateso makubwa niliyopitia, jinsi Yesu alikuja akaniponya, akaniinua na akaniita leo nikaacha kuwa economist, general manager, sasa nikawa mwandishi wa vitabu, mhubiri wa kimataifa, motivational speaker na mambo mengine mengi ambayo anafanya kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kitabu changu No Reason for Division, ambaye kitakuonyesha migawanyiko, hiyo ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hata kwenye nchi na kwenye kanisa. Hailetwi na Mungu. Sio Mungu anataka tugawanyike, bali ni madhaifu yetu kama wanadamu na ibilisi kutuingilia. Kitabu kile kina ujumbe mzito sana na mzuri sana wa kusaidia katika safari yetu ya maeneo haya yote niliyotaja, pamoja hata kwenye uokovu wetu. Maturing in the Holy Spirit, kitabu ambacho kinaonyesha kwamba inafaa tukomae katika maisha yetu ya kiroho. Hakuna mzazi atafurahia mtoto wake akibaki class 1, mwaka ujao anarudia class 1, mwaka mwingine class 1, mwaka mzazi utashangaa. Ndio vile Mungu anavyoshangaa kama tunabaki kwenye class 1 ya kiroho. Kitabu hiki kitakusaidia na hatua 9 za kukomaa katika roho, kuweza kuwa na kumjua Mungu vyema. Vipo kwenye mtandao wa Amazon, au utapata ebooks ziko pale, paperback na hata hardcover. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie, akufanikishe mpaka tufike kwake mbinguni. Tukutane kwa somo lijalo. Bye bye.